Afya kuwa kiungo muhimu katika kuhakikisha usalama wa afya ya Wakenya, wengi wao wanakumbwa na matatizo yanayohusiana na afya ya akili huku wakikosa sehemu maalum za kupata huduma za ushauri nasaha au hata tiba. Sasa huenda wahudumu hao wakapata nafuu, anavyotuarifu mwanahabari wetu Arnold Adidi.
Takwimu za hivi punde zinaashiria kuwa kaunti ya Vihiga ina zaidi ya wagonjwa 9,000 ambao wameathiriwa na magonjwa yanayohusiana na afya ya kiakili, huku idadi kubwa wakipokea matibabu. Licha ya wagonjwa hao kuendelea kupokea matibabu, matabibu wanaotoa huduma hizo wanalalamikia kusahaulika hadi kusongwa na mawazo.
Kwa upande mmoja mimi ni afisa wa matibabu, lakini kwa upande mwingine mimi ni mzazi, upande mwingine mimi pia ni mgonjwa, ninaweza kuwa niko na kansa. Ni nani ninaongea na yeye? Kwa hivyo utendakazi wangu utalingana na hali yangu.
Mwanasaikolojia katika kaunti ya Vihiga, Linet Kegode, anakiri kuwa idadi ya matabibu walioathiriwa eneo hilo inazidi kuongezeka, wengi wakiumia kimya kimya.
We assume daktari wana madawa, we assume daktari ni wasomi, but they're human beings, they go through issues. Unakuta kama cancer patients, you work with people, unaona tu huyu anaendelea atakufa, huyu amefika stage ya mwisho. We are affected in a way. Kama ni watoto wadogo, unaona ni umri ya watoto wako, so unaona the pain they are going through. Unaamka asubuhi unaambia we've lost 4 patients, we've lost 5 patients, na wengine hawakuonyesha signs za kukufa. So as a human being inaku affect.
Hata hivyo, hali hii huenda ikabadilika kutokana na uzinduzi wa mpango huu spesheli unaweka kipaumbele afya ya akili miongoni mwa wahudumu wa afya katika kaunti ya Vihiga.
Tunataka kwanza tuweze kushughulikia hawa wahudumu wa afya, kisha tukishashughulikia hawa wahudumu wa afya wataweza kupeana hiyo huduma kwa jamii. Manake sasa watakuwa wamepewa ile elimu, wameweza kupewa kama ni matibabu, wameweza kupata matibabu.
Kando na wahudumu wa afya, mpango huo pia unanuia kuwafaidi wakazi ambao licha ya kugunduliwa kuwa na matatizo ya afya ya kiakili bado hawajaanza safari ya kupokea matibabu.
If we get a healthy workforce, then we will take the same health to our communities. But when we have a sick, mentally sick workforce, then we don't expect to save our communities in any way.
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.